Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islamu, kama nilivyoahidi hapo awali, tuliweza kuangazia moja katika khutba zilizotangulia kumwangazia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukaeleza namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomtumia akawa bilmu'minina raufur rahim. Nikawaahidi ya kwamba nitakuja niangazie ya kwamba Rasul sallallahu alayhi wasallam hakuwa kheri kwa waumini peke yake wala hakuwafanyia wema waumini peke yake, bali alikuwa rahmatan lilalamin, ni rahma kwa walimwengu. Alalamin ilivyofasiriwa katika Qur'ani kama vile ilivyokuja katika aya Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ukisema namhimidi Allah na namsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa zote njema, Rabbi ambaye ni Mola alalamina wa walimwengu. Na inachokusudiwa alalamin, kullu ma siwa Allah, kando na Mwenyezi Mungu kilichobakia yochote ama yote aliyobakia ndio yajulikana kama alalamin. Sasa alalamin ni makhluq yote, viumbe vyote. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala asema kwa mtu, amwambia mtume wake, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ewe mtume wangu, sijakushukisha kwa umma wala sijakutumiliza kwa watu ila wewe uwe sababu ya rahma kupatikana kila mahali kwa walimwengu, muslimuhum, kafiruhum, barruhum wafajiruhum, wote, alhayawanat waljamadat. Sasa Rasul sallallahu alayhi wasallam ni rahma kwa walimwengu. Na leo tutaangazia kutoa na tutaangazia na tutoe mifano jinsi ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni rahmatan lilalamin. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipofika Madina alikutana na mtu ambaye ajulikana kwa jina Hassan ibn Thabit. Na Hassan ibn Thabit alikuwa na umri wa miaka 60 na ni sahabi ambaye aliishi miaka 120. Miaka 60 aliishi katika ukafiri na miaka 60 iliyosalia akaishi katika Uislamu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipotangamana na watu katika mji wa Madina, watu wakampenda, wakajiunga katika Uislamu, namna walivyomwona mtume alivyojiweka na namna alivyolingania watu. Na Hassan ibn Thabit radhiyallahu anhu ardah alikuwa ni mshairi. Alipopendezwa na hali ya mtume sallallahu alayhi wasallam akasema maneno haya, akasema wa ajmalu minka lam tara qattu aini, lam tara qattu aini, na mfano wako aliyekuwa mzuri kukuliko sijawahi kuona mfano wake. Yani mimi nimeishi duniani miaka 60 na macho yangu haijawahi kuona mtu mzuri kukushinda wewe sallallahu alayhi wasallam. Wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa akmalu minka lam talid an-nisa'u, na hakuna aliyekamilika ambaye aliyezaliwa na wanawake kama wewe. Wanawake wote waliopata watoto hajawahi, hakuna mwanamke aliyepata mtoto kama vile mamako alivyokupata wewe, alivyobahatika akakupata mtoto kama wewe uliokamilika katika kila njia sallallahu alayhi wasallam. Akaendelea kusema khuliqta mubarra'an min kulli aibin, umeumbwa na Allah alipokuumba amekuweka mbali na kila aibu, hauna kasoro sallallahu alayhi wasallam. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha'u, kana kwamba ulimwambia Allah kuumbe vile ulivyo, umeumbwa kama ulivyotaka. Maumbile yake, urefu wake, pua yake, macho yake, tabia yake, matamshi yake, matembezi yake. Asema Hassan ibn Thabit, sijaona mfano wako.
wala hakuna mwanamke ashawahi kuzaa mfano wako. Uliumbwa bila aibu na uliumbwa kana kwamba ulitaka uumbwe hivyo, sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu ya rahma aliyokuwa nayo. Na leo tutatoa mifano tofauti katika maisha yake ili kuthibitisha kweli wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ewe mtume wangu, mimi sijakutumiliza ila uwe rahma kwa walimwengu. Tuanze na viumbe ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuwe na rahma nao, nao ni watoto, nao ni watoto. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa na sifa ya rahma, na huruma hii ilikuwa ikidhihirika pindi anapokuwa na watoto wadogo. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam bali akawakanya umma, akawaonya wale ambao hawana huruma na watoto. Akasema sallallahu alayhi wasallam, laysa minna man lam yarhamu saghirana wa lam yuwaqqir kabirana. Asema sallallahu alayhi wasallam, si mmoja wetu, si mmoja wangu, wala si katika umma wangu asiyekuwa na rahma na watoto, asiye na huruma na watoto wadogo. Na naam, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwingi wa rahma. Siku moja ikiwa amekaa na mjukuu wake Al-Hasan ibn Ali, amezaliwa Al-Hasan, mamake ni Fatima binti Rasulillah. Na Al-Hasan ibn Ali akiruka akikimbia kulia na kushoto, Ar-Rasul akawa yombeba na akimbusu. Mmoja aliyekuwa pale katika masahabi ambaye aliyesilimu karibuni akamwambia, tukabiluna sibyanakum, ambia nyinyi mwabusubusu watoto wadogo hao wenye kujikojolea. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam. Akaambia kwetu sisi hatuna time ya kubusu watoto na kuwashikashika. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, awa amliku an nazaa Allahu min qalbika rahma? Ar-Rasul akamwambia, kama Allah ametoa huruma na rahma katika moyo wako, nitakusaidia nini kama hauna huruma na watoto? Hii rahma kama hauna huruma na watoto, ni rahma imeondoshwa katika moyo wako. Sasa kama Allah ameondosha hii rahma, mimi nawezaje kukusaidia? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam siku moja ikawa mtoto wake yualia, mtoto mjukuu wake alikuwa na binti Rasul sallallahu alaihi wasallam ajulikana kama Zainab, na Zainab akapata binti pia ajulikana kama Umama, na huyu Umama akawa yualia, Ar-Rasul akawa yuambeba, amwambia msichana wake, leta mimi nikushikie mtu, ni mjukuu wangu, wacha mimi nimshike. Akawa yuamshika yule mjukuu akilia mpaka ikafika wakati wa swala. Ar-Rasul akaingia ndani ya swala na amemshika Umama, Allahu akbar, akirukuu Allahu akbar, akisujudu yamweka chini Allahu akbar, akienuka yuinuka na Umama, amshikilia Umama mjukuu wake binti. Hivi ndo alivyokuwa Rasul sallallahu alayhi wasallam, na huruma yake ilikuwa ikidhihirika pindi masahaba walikuwa wakifurahi akipata mtoto wanampelekea Rasulullah, niombee huu mtoto wangu. Sasa Rasul sallallahu alayhi wasallam siku moja ameletewa mtoto, akamwombea yule dua yule mtoto mdogo, mtoto mchanga. Kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hali ya kumbeba asema Aisha radhiyallahu anha, utiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bisabi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliletewa mtoto mchanga, fabala ala thawbi, asema yule mtoto akaanza kukojoa na ile mkojo yanachuruzika yakimwaika kwa tumbo ya mtume na kitovu chake mpaka ikiingia katika mkono wake, katika nguo zake. Katika hali kama hiyo, masahaba wale wakapanik, mtoto huyu amemkojolea mtume. Rasul akasema mwacheni, mwacheni, nileteni maji, nileteni maji. Fadaa bima'in, akachukua maji, faatba'ahu iya, akachukua maji akamwaga ile sehemu mtoto aliyemkojolea, akajimwagia mtume sallallahu alaihi wasallam. Na masahaba walikuwa shtuka, wamemletea mtoto wao akamkojolea mtume kwa kifua mpaka katika tumbo yake, kitovu najasa. Baadhi yetu angepea najis hii imeletwa hapa, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mwenye kuwa na hasira, bali akasema leteni maji, msiwe na shida, ni mtoto mdogo. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Na huruma ya mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa kwa watoto peke yake, huruma ilikuwa kwa wanawake, wakubwa kwa wadogo. Ikiwa ni wasichana wadogo, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atoa mwongozo salawatu rabbi wasalamu alayhi, akasema man wuliya min albanati shay'an fa ahsana ilayhin kunna lahu sitran minan nar, yoyote ambaye Allah atamtunuku ampatie watoto wa kike, hao wasichana wako, Ukawalea vizuri, ukaonesha mapenzi, ukaonesha huruma, wakawa ni wako katika stara ya Allah mpaka siku wakaolewa wakatoka nyumbani kwako, ili hali muamala wako nao ni mzuri. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema hawa watoto wa kike Fatima, Aisha, Zainab, Hawa, hawa wasichana wako, ikifika siku ya Kiyama ukitaka kutumbukizwa ndani ya moto wa Jahannam, wanasimama wanasema, ya Allah, usimuingize baba yetu ndani ya Jahannam. Kana lahu sitran minan nar, ni stara hawa watoto wanakuwa ni kizuizi usiingizwe ndani ya moto wa Jahannam. Namwomba Allah ajalie watoto wetu wawe hivyo. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa hazungumzi maneno ya kusema peke yake ya kwamba kaini na wasichana wenu vizuri, bali alikuwa akizungumza na akiyatenda. Bali Fatima binti Rasulillah akija nyumbani kwake kumsalimia babake, na Fatima ameolewa, ana watoto, akiingia nyumbani Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa hamsalimii binti yake kama amekaa, alikuwa akisimama ampokee binti yake Fatima, ambusu na kumpiga kamama na kumkumbatia, kisha amchukua Fatima ampatie ile nafasi alikuwa amekaa, njoka hapa mwanangu, njoka hapa. Hivi ndo alivyokuwa sallallahu alayhi wasallam. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Tuja katika wake zake, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atoa mwongozo akasema, ala wastausu bin nisa'i khaira, na wausieni mukae na wanawake vizuri, na wausieni kuweni na huruma na wanawake, na wausieni muwakirimu. Ni wasia kutoka kwangu, wake zenu, wasichana wenu muwaweke vizuri na mukae nao vizuri. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia, fa innahunna awanun indakum, hawa wanawake wameacha majumba yao, wamekuja katika maisha yenu, wanashiriki na nyinyi katika maisha yenu na wanawasaidia katika mambo yenu. Kaeni na hawa wanawake vizuri, muwazungumzisheni vizuri, matamshi yawe ni mazuri, na pia msiwakosesha haki zao. Istausu bin nisa'i khaira, na wausieni kaeni na wake zenu vizuri. Bali Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa hazungumzi maneno haya, yeye mwenyewe asema khairukum khairukum li ahli wa ana khairun li ahli. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, mbora wenu, aliyekuwa mbora, aliyekuwa mzuri kati yenu, hatumjui nje, tutamuliza ndani nyumbani yakaa vipi na wake zake. Khairukum, mbora wenu ni yule ambaye ni mbora na ni mzuri ndani ya nyumba yake na ni mwema kwa wake zake. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairun li ahli, na mimi mnionavyo hivi, na mimi pia ni mzuri kwa familia yangu, ni mzuri kwa wake zangu. Ayuha almu'min, mizan, kipimo aliyotuwekea Mtume Mwenyezi Mungu kujua huyu mtu ni mzuri, si ushahidi unaopatikana nje. Ushahidi wa kisawasawa, ushuhuda ambao itakuwa imekubalika ni pindi nyumbani kwako wake zako watatoa ushahidi, waseme kweli mume wetu alikuwa ni mume mzuri. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni rahma kwa madhaifu, watu ambao walikuwa wasiojiweza katika jamii. Akiwahusia masahaba akiwaambia, wafanye kazi wanaofanyia kazi nyumbani kwenu, au mtu anayekufanyia kazi katika sehemu ambayo umemwajiri, iwe ni nyumbani iwe ni kazini, ni mtu ambaye yuko chini yako. Ar-Rasul atoa mwongozo asema, hum ikhwanukum ja'alahumullahu tahta aydikum, hawa ni ndugu zenu. Hawa ambao wanawafanyia kazi ni ndugu zenu, na ni Allah aliyowajalia kwamba hawa leo wako chini ya mikono yako, lakini kesho hujui hali itakuwa vipi. Kesho labda watoto wako ndo watakuja kuwafanyia wao kazi. Allah ndo amewajalia, si wewe, si bidii yako, si nguvu yako. Ja'alahumullahu tahta aydikum, Allah ndo amewajalia hao wanaowafanyia kazi wao chini yenu. Mwanzo mtambue hilo. Baada ya kutambua kwamba hawa ni Allah ndo amewaleta chini yenu, kisha akaendelea kusema faman kana akhuhu tahta yadi, na yule ambaye ndugu yake yuko chini yake, yamfanyia yeye kazi, amhudumia nyumbani, amhudumia kazini. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam Aambia, la tukallifuhum min al'amali ma yaghlibuhum, musiwabebeshe kazi wasioziweza. Fanya hivi, fanya vile, nenda kule, nenda huku. Wambebesha mtu zaidi ya uwezo wake. Madamu wamlipa, lazima hizo pesa umtapishe, lazima atokwe na jasho. Wambebesha majukumu juu ya majukumu juu ya majukumu. Mfanyikazi yuko nyumbani kuanzia alfajiri amesimama, ingia jikoni, saidia watoto, saidia mama, fua nguo, kaanike, kata kata chakula, pika lunch, wapokee watoto, piga pasi. Ikifika usiku bado mwamfanyisha mtu kazi. Allah asema, Ar-Rasul asema, mtu ukiwa umemwajiri na mtu umempa kazi, usimbebeshe zaidi ya uwezo wake. Na ikiwa wambebesha zaidi ya uwezo wake, basi tafuta mtu amsaidie. Kazi ni nyingi na mtu ni mmoja. Ar-Rasul asema usimbebeshe yeye peke yake. Ikiwa haezi, tafuta watu wengine wamsaidie katika majukumu. Hii ndio mwongozo kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam atupatia tunapokuwa na wafanyikazi wanaotufanyia kazi. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, madhaifu ambayo alikuwa na huruma nao ni mayatima, na uchungu wa yatima afahamu ni yule ambaye aliyepitia uyatima. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametoa bishara kwa mtu yoyote ambaye ana huruma na mayatima. Akasema sallallahu alaihi wasallam, yeyote ambaye ana huruma na mayatima akawapokea, akachukua majukumu ya kuwahudumia, akawa ni mwenye kufanya kafala, bimaana amechukua majukumu ya malezi yao. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, ana wakafilu lyatimi kahataini fil janna, yule ambaye anayemfanyia kafala yatima, akachukua majukumu ya huyo yatima akamhurumia, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema huyo pamoja na mimi tutakuwa hivi katika janna, kahataini, namna hii. Ayuha almu'minun, tufahamu ya kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametoa mwongozo na ametoa bishara kwa mtu yeyote anayekuwa na huruma na mayatima. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa hasemi na hatoi mwongozo bila yeye mwenyewe kufuata. Aliposema wafanyeni wema mayatima na muwahurumie na muwafanyie wema, yeye mwenyewe alikuwa ndo kiongozi katika kuwahudumia mayatima. Katika kisa mashhur, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika mji wa Madina akakutana na sahabi mmoja ambaye aliyekuwa mdogo wakati huo, akiwa katika hali ya huzuni na akiwa katika hali ya kulia. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamuuliza kwa nini walia? Akamjibu akasema, nimefiliwa na babangu na mimi ni yatima. Ar-Rasul akamwambia, ama tardhain, huridhi an akuna ana abuk wa ummuka Aisha? Akamwambia, je, huridhi, je, hufurahia kwamba kuanzia leo mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mimi ndo babako na Aisha ndo mamako? Hivi ndo alivyokuwa Mtume Mwenyezi Mungu alivyokuwa na huruma na mayatima. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa na huruma na watu ambao waliokuwa mbali na Allah, watu ambao waliokuwa wenye kufanya maasi, watu ambao waliokuwa wamevuka mipaka ya Allah, kiasi cha kuwa ajiwa na mtu mzima amwambia, ya Rasulullah, inna li ghadaratun wa fajarat, ya Rasulullah, inna li ghadaratun wa fajarat, fahal li min tauba. E Mtume Mwenyezi Mungu, mtu mzima yuaja na bakora akitetemeka akisema, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, mimi kuna mambo nimeyafanya, kuna makosa nimeyafanya, yani mimi yale makosa nimefanya mpaka nifike umri huu hayasemeki, lakini hal li min tauba, je, nitakupokewa na Allah? Ar-Rasul akampatia bishara akamwambia, atashhadu an la ilaha illa Allah? Qala bal ashhadu wa annaka rasulullah. Akasema, je, Wewe wa kushuhudia kwamba Allah ndo anastahiki kuabudiwa peke yake? Yule mtu akasema naam, bali nakubali kwamba wewe ni mtume wake. Akamwambia nenda, Allah ashakusamehe. Allahu akbar, Allahu akbar. Wengine walipomwona Mtume sallallahu alayhi wasallam akilingania watu, wakasema hii ni ya watu wazuri, it's not meant for us, hii si yetu. Kwa nini? Alipoulizwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa nini, wakasema sisi tumeua, tumezini, tumekunywa pombe, tumefanya ushirikina. Haya mambo yafaa watu wengine, haitaki wakora kama sisi. It's not meant for us. Sisi hatuwezi kukubaliwa. Hii ataka watu wazuri kama kina Abu Bakar. Ar-Rasul akamwambia la, bali Allah atawakubali na nyinyi. Katika hali ya mvutano, Allah subhanahu wa ta'ala akashukisha aya kuambia wale ambao waliojiona kwamba wamevuka mipaka, wako mbali. Mwenyezi Mungu akasema, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Ar-Rasul aliwaambia Allah atawakubali, wacheni wasiwasi. Ambia Muhammad, hii dini yako ni nzuri, yale unayotulingania mazuri, lakini hii haitufai sisi. It's not meant for us. Sisi ni wakora, sisi ni waovu, sisi ni wachafu, sisi ni wabaya. Akaambia Allah atawakubali, wacheni wasiwasi, ingieni. Alikuwa ni rahma kwa wanaofanya madhambi. Na leo kama una mtu yuko karibu na wewe, familia yako, mzazi wako, ndugu yako, mtoto wako, na yuavuka mipaka ya Allah, usiwe sababu ya kumkosesha rahma ya Allah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hali ya kuwakemea masahaba na kuwagombeza masahaba, alikuja mtu katika mji wa Madina, alikuwa na tabia mbaya ya ulevi, akinywa pombe, na hukumu ya mtu aliyeelewa ni kupigwa mboko 80. Akiwa amelewa yaletwa yachapwa, mara ya pili yaenda yaletwa yachapwa, mpaka masahaba akasema, ah, huyu naye is too much, mpaka lini? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, hivyo sivyo mnavyozungumza na watu wanaofanya madhambi. La tu'inu shaitani ala akhik, usimsaidie shaitani kumpiga vita na kumshinda nguvu huyu mlevi. Fa innahu yuhibbu Allah wa rasula, kwa hakika mimi ni shahidi huyu mlevi na ulevi wake yuampenda Allah na yuampenda mtume wake. Hivyo sivyo mnavyodili nao. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hakuwa na huruma na wanadamu peke yake, alikuwa na huruma na viumbe. Siku moja akipita katika mji wa Madina, katika shamba, akakutana na mmoja katika masahabi ambaye alikuwa na ngamia. Akamwona yule ngamia ana huzuni, yatoka na machozi. Ar-Rasul akaenda mpaka kwa yule ngamia na akampapasa na akamtuliza. Kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule mwenye huyo ngamia, nani anayemiliki huyu ngamia? Kijana mdogo wa Kiansara akaja akasema, ya Rasulullah, ni ngamia wangu. Akamwambia, je, ndo hivi unavyomfanya mnyama ambaye Allah aliyekumilikisha? Wamtesa kwa kumpa kazi na humlishi kisawa sawa. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Siku moja apita katika mji wa Madina, amuona sahabi mmoja ataka kumchinja kondoo, guu lake ameliweka katika shingo ya huyo kondoo, kisha mkono wake akiwa na kisu akitia makali na kunoa ili kumchinja. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amwambia, awa kabla dhalik, mbona kabla hapo hukutia makali? Wamua mara ngapi? Tayari wajua yachinjwa, kisha watia makali mbele ya macho yake. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, kumalizia, alikuwa na huruma na viumbe hata wasiokuwa Waislamu. Katika mji wa Madina siku moja ikapita janaza, Maiti kibebwa, na yule maiti hakuwa Muislamu wala haikuwa maiti ya Muislamu. Rasul akainuka kwa heshima, waliokuwa nayo wakamwambia, ya Rasulullah, huyu unayemsimamia maiti anayepitishwa si Muislamu. Ar-Rasul akawajibu akawaambia, alaysat hiya nafs, si ni mwanadamu ambaye Allah amemkirimu? Si ni nafsi? Na Allah ameeleza katika Qur'ani, walaqad karramna bani Adam. Ar-Rasul afundisha masahaba kumheshimu mwanadamu na kumthamini mwanadamu, hata kama hamuko katika dini moja, hata kama yeye yuko katika dini nyingine na wewe uko katika dini tofauti. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa na huruma mpaka na maadui zake, na hii rahma ilidhihirika siku Ar-Rasul alipopata nguvu na alipopata uwezo katika mji wa Makka mwaka wa 8 wa Hijra. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akiingia katika mji wa Makka, mji mtukufu wa Makka, na ikiwa yualingania watu na kuingia katika mji ili hali ana jeshi na wameikomboa mji wa Makka na imeingia katika mikono yake, baada ya kuteseka zaidi ya miaka 20, wenyeji wa Makka wampiga vita. Siku hiyo watu wakawa na hofu. Abu Sufyan akaja kwa Abbas akamwambia, leo naona nyinyi Waislamu mumepata nguvu. Je, waona Muhammad atanisamehe? Tumewatesa, tumewapiga vita, lakini leo nguvu na uongozi iko chini yenu. Akamwambia, nenda na usiogope, wallahi atakusamehe na atakupokea. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokuwa amekusanya watu wa Makka mbele, Abu Sufyan akiwa pale akawaambia, ya ma'shara Quraish, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, enyi mkusanyiko wa Quraish, mwafikiri leo nitawafanya nini? Mulitutesa, mukatunyima chakula, mukatupiga vita, mukatuua, mukatufukuza kutoka majumba yetu tukawa kama marifujii, mukatufanya wakimbizi, mukatukosesha familia zetu na wake zetu, mukafarikisha baina baba na mtoto, baina mume na mke, mukatuua. Na leo mimi Allah amenipa nguvu juu yenu, muona nitawafanya nini leo? Saad ibn Ubada akaruka akasema, ya Rasulullah, al-yawm yawmul malhama, al-yawm yawmul malhama. Akasema Saad, ya Rasulullah, leo ni siku ya kukata vichwa, leo ni siku ya kulipiza kisasi. Ar-Rasul akamwambia, la ya Saad, al-yawm yawmul marhama, leo ni siku ya kuwahurumia watu. Akawaambia, nimewasamehe, nimewasamehe. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, Allah alipomtuma kwetu, Ar-Rasul akajieleza akasema, innama ana rahmatun muhda, mimi ni rahma, zawadi kutoka Allah, nimeletwa kwenu. Mimi ni zawadi, nimeletwa kwenu. Watukufu wa Islamu, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam rahma yake ilikuwa katika kila njia, wakubwa, wadogo, maskini, tajiri, rafiki, maadui, mnyama, ndege. Hivi ndo alivyokuwa. Na sisi ni wafuasi wa nani? Wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na maadamu alikuwa na sifa hii ya huruma, kwa nini na wewe usiwe nayo? Kwa sababu gani? Ukiwa na tabia hii ya rahma, kuna zawadi kubwa utakayopata. Zawadi gani? Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, irhamu man fil ard, irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Kuweni na huruma walioko juu ya ardhi ya Allah, kuweni na huruma na viumbe vya Mwenyezi Mungu. Zawadi mtakayopata aliyekuwa juu ya mbingu saba ambaye ni Allah Jalla Jalalu, atakuwa na huruma na nyinyi. Kuwa na huruma si ujinga. Wengine wanaona unapokuwa mpole na huruma we ni mjinga. You're too soft. People are taking advantage. Lakini la, wengine twawajua kwamba wana makosa, wengine twawajua kwamba wanatuona wajinga, lakini sisi hatuwalengi wao, hatuwahurumii ili wao watuheshimu. La, wengine wanatukosea na tuwasamehe hivyo hivyo, japokuwa hawataki msamaha wetu. Asema nisamehe nini? Kwani mimi najali? Hata usipojali bado mimi nitakuhurumia nikusamehe, kwa sababu sifanyi kwa ajili yako, nafanya kwa ajili ya Allah ili naye anihurumie, kwa sababu kuna siku nitahitaji rahma yake. Siku malakal maut akija nitahitaji rahma yake. Siku nikiingizwa kaburini nitahitaji rahma yake. Siku nikisimama mbele yake nitahitaji rahma yake. This is my investment for that time. Na wana huruma na nyinyi, si eti kwamba mimi ni mjinga, nafanya kwa maslaha yangu. Na hivi ndo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ayuha almu'minun, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ibadallah, جمع الله سبحانه وتعالى في نبيه محمد صلى الله عليه وسلم صفات الجمال والكمال البشري، وتألقت روحه الطاهرة بعظيم الشمائل والخصال وكريم الصفات والأفعال، حتى أبهرت سيرته القريب والبعيد، وتملكت هيبته العدو والصديق. وقد صور لنا هذا المشاعر الصحابي الجليل حسان بن ثابت رضي الله عنه أبلغ التصوير حينما قال: وأجمل منك لم تر قط عيني، وأكمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. فمن صفات الكمال التي تحلى بها صلى الله عليه وسلم خلق الرحمة والرأفة بالغير، وكيف لا وهو المبعوث رحمة للعالمين، فقد وهبه الله قلبا رحيما يرق للضعيف ويحن على المسكين ويعطف على الخلق أجمعين، حتى صارت الرحمة له سجية فشملت الصغير والكبير والقريب والبعيد والمؤمن والكافر، فنال بذلك رحمة الله تعالى، فالراحمون يرحمهم الرحمن. وقد تجلت رحمته صلى الله عليه وسلم في عدد من المظاهر والمواقف، ومن تلك المواقف رحمته بالأطفال، وكان صلى الله عليه وسلم يعطف على الأطفال ويرق لهم. جاء أعرابي فرآه يقبل الحسن بن علي رضي الله عنهما، فتعجب الأعرابي وقال: تقبلون صبيانكم فما نقبلهم؟ فرد عليه النبي صلى الله عليه وسلم قال: أو أملك أن نزع الله من قلبك رحمة؟ وصلى عليه الصلاة والسلام مرة وهو حامل أمامة بنت زينب، فكان إذا سجد وضعها وإذا قام حملها. وكان صلى الله عليه وسلم إذا دخل في الصلاة فسمع البكاء السبي أسرع في أدائها وخففها، وكان يحمل الأطفال ويصبر على أذاهم. فعن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بصبي فبال على ثوبه فدعا بماء فأتبعه إياه، رواه البخاري. ومن رحمته صلى الله عليه وسلم رحمته بالنساء. لما كانت طبيعة النساء الضعف وقلة التحمل، كانت العناية بهن أعظم والرفق بهن أكثر، وقد تجلى ذلك في خلقه وسيرته على أكمل الوجه. فحث صلى الله عليه وسلم على رعاية البنات والإحسان إليهن، وكان يقول: من ولي من البنات شيئا فأحسن إليهن كن له سترا من النار. بل إنه صلى الله عليه وسلم شدد في الوصية بحق الزوجة والاهتمام بشؤونها، فقال صلى الله عليه وسلم: ألا واستوصوا بالنساء خيرا فإنهن عوان عندكم ليس تملكون منهن شيئا غير ذلك إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. ومن رحمته صلى الله عليه وسلم رحمته بالضعفاء، فكان صلى الله عليه وسلم يهتم بأمر الضعفاء والخدم الذين هم مظنة وقوع الظلم عليهم والاستيلاء على حقوقهم. وكان يقول صلى الله عليه وسلم: هم إخوانكم، هم إخوانكم، جعلهم الله تحت أيديكم، فمن كان أخوه تحت يده فليطعمه مما يأكل وليلبسه مما يلبس، ولا تكلفهم من العمل ما يغلبهم، فإن كلفتموهم فأعينوه. ومن رحمته أيضا الرحمة على اليتامى والأرامل، فقد حث الناس على كفالة اليتيم، وكان يقول صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة، وأشار بالسبابة الوسطى. وقال صلى الله عليه وسلم لأميمة رضي الله عنها: يا أميمة، أما ترضين أن أكون أنا أبوك وعائشة أمك؟ ومن رحمته صلى الله عليه وسلم رحمته بالبهائم. دخل النبي صلى الله عليه وسلم ذات مرة بستانا لرجل من الأنصار، فإذا فيه جمل، فلما رأى الجمل النبي صلى الله عليه وسلم ذرفت عيناه، فأتاه رسول الله صلى الله عليه وسلم فسمع عليه حتى سكن، فقال صلى الله عليه وسلم: لمن هذا الجمل؟ فجاء فتى من الأنصار فقال: لي يا رسول الله. فقال صلى الله عليه وسلم: أفلا تتقي الله في هذه البهيمة التي ملكك الله إياها، فإنها شكا لي أنك تجيعه وتتعبه. رواه أبو داود. ومن رحمته صلى الله عليه وسلم رحمته للأعداء، كما تجلت رحمته صلى الله عليه وسلم أيضا في المواقف العظيمة في سيرته، كما جاء في يوم فتح مكة وتمكين الله تعالى له حينما أعلنها صريحة واضحة: اليوم يوم المرحمة، اليوم يوم المرحمة. وأصدر عفوه العام عن قريش التي لم تدخر وسعا في إلحاق الأذى بالمسلمين، فقابل الإساءة بالإحسان والأذية بحسن المعاملة. لقد كانت حياته صلى الله عليه وسلم كله رحمة، فمحمد رحمة، ففي نفسه رحمة، وفي شريعته رحمة، وفي سيرته رحمة، وفي سنته رحمة. وصدق الله حيث قال: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ به بنفسه، وثنى بملائكته القدس، وثلث بكم عباد الله حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر إخواننا في سوريا، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصر إخواننا في كل مكان، كلهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، اللهم أعنهم ولا تعن عليهم، اللهم امكر لهم ولا تمكر عليهم، اللهم انصرهم على من بغى عليهم، اللهم لا تشمت بهم عدوا ولا حاسدا. اللهم إنهم جياع فاطعمهم، اللهم إنهم حفاة فاحملهم، اللهم إنهم عراة فاكسهم، اللهم إنهم مظلومون فانصرهم، اللهم عليك بأعداء الدين فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم يا منزل الكتاب، يا مجري السحاب، يا سريع الحساب، يا هازم الأحزاب، اهزمهم وزلزلهم يا قوي يا عزيز. اللهم يا من له العزة والكمال، يا من له القدرة والجمال، يا من هو الكبير المتعال، نسألك نصرا وعزا وتمكينا للمسلمين في كل مكان. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس الكرب عن المكروبين، واقض الدين عن المدينين، وفك أسر المأسورين، وارحم موتى المسلمين، واشف جميع مرضى المسلمين. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر ألما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.